Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu hii ya ABALQASSIM Online TV, kama kawaida, kama kawa leo insha Allahu taala tunaendelea tena na kukitazama kisa chetu hiki pendwa kabisa, kisa kinachokamata jamii, kinachofundisha na kuelimisha na kuwazindua watu kutokana na mambo mengi ambayo walikuwa hawajui. Kisa hichi kinaitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Na leo insha Allahu taala tuko sehemu ya 43. Leo tutaendelea sehemu ya 43, lakini kama kawaida, kabla hatujaendelea kuangalia kisa chetu hiki, ni vema sana nikakukumbusha wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii. Kwa hakika tumia muda huu kusubscribe, hutojutia, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanafaidika na watu wengi wamekuwa wanazinduliwa kutokana na mambo waliokuwa hawayajui. Kumbuka kuna mambo ambayo huwezi kwenda kwa shekhe yoyote pengine ukafundishwa, wala huwezi kwenda kwa mchungaji, padri wala nani, lakini hapa ABALQASSIM Online TV tumeamua kwa kuwekea wazi mambo haya ambayo kwa muda mrefu yalikuwa yamefichwa sana. Watu wanajua sasa na kujielewa wapo katika hali gani, katika misingi ipi. Kwa hivyo tumia muda huu kusubscribe channel yako hii ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata matukio haya kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe na baadaye kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari hizi na visa vingine vingi vya kufundisha, kuburudisha na kuelimisha. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umeshakuwa ni mwanafamilia wa ABALQASSIM Online TV. Kwa sasa umekuwa ni mwanafamilia, kila matukio yanayokuja tuko pamoja, kwa komenti zenu, kwa like zenu, kwa kutiana moyo na kushare na wengine wakaweza kujua na kusikia habari hizi. Asante sana kwa hilo. Leo tunaendelea na sehemu ya 43 ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Lakini kabla tujaendelea, napenda pia kuwapa matangazo mapema ili tutakapokuwa tumeingia kwenye kisa chetu tuweze kutiririka, tupasiwe na maneno mengine. ABALQASSIM Online TV inakutangazia kwamba sasa kutokana na maombi ya watu wengi na malalamiko ya watu wengi waliokuwa nje ya nchi, nje ya mkoa wa Dar es Salaam, wako Zanzibar na sehemu zingine, walikuwa wanatamani kuonana na Sheikh ABALQASSIM, kuzungumza naye, kupanga naye na kuona namna gani anaweza akawashauri katika matatizo yao, kama sio kuwafanyia dua na kuwaombea katika mambo mbalimbali. Sasa ABALQASSIM Online TV kwa kulithamini hilo na kulijali, kama mnavyojua sisi kazi yetu ni kujali michango yenu, kujali fikra zenu, kujali komenti zenu. Kwa kulijali hilo, ABALQASSIM Online TV inawapa tahania hasa kwa wakazi wa Dar es Salaam kwamba itafungua kituo chake rasmi cha kukutana, kituo ambacho kitakuwa kinafanya dua kila siku. Kituo hicho kitakuwa kinafanya dua bure kabisa, kila siku kutakuwa kunafanyika dua. Kituo hichi kinatarajiwa kuwepo katika maeneo ya Mbagala pale Zakhem, Mbagala Kizuiani, samahani, sio Zakhem, ni Mbagala Kizuiani. Kituo hiki kitafunguliwa siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 2019, itakuwa ni siku ya Jumapili. Katika uzinduzi wa kituo hiki itakuwa ni sambamba na ile dua yetu ya Alwiqaya, dua ile tutakaokuja kuifanya ambayo tuliambiana kwamba tutaelekezana lini na wakati gani. Sasa muda na wakati umefika. Dua hii tutaifanya siku hiyo, na siku hiyo kutakuwa kutoshi, maana patachinjwa wanyama, itamwagika damu kwa ajili ya nini? Kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo sisi anatusibu na familia zetu. Kwa hivyo shime alaikum, hii dua sio ya kukosa. Namna ya kushiriki dua hii, kuna wadau wengi tayari wameshajua namna gani wataweza kushiriki dua hii. Tumesema unaitolea sadaka ambayo kama mnakumbuka hapa hapa katika chaneli yetu tuliwahi kwenda kwa mayatima kwa ajili ya kwenda kuwapa sadaka ambazo nyinyi wadau mmechangia, tukaita ugawaji wa zawadi kwa watoto yatima. Ingia katika chaneli yangu hii halafu andika tu ugawaji wa zawadi kwa watoto yatima, utaona ABALQASSIM na crew yake yote tulipoingia katika kituo kimoja kinaitwa Ihsani, kiko kule Maji Matitu, kando ya mji kidogo wa Dar es Salaam, nje kidogo. Kituo hichi tumekuta wana dhiki nyingi sana, wana matatizo mengi sana, tukaweza kupeleka kile ambacho mlichotupatia, tumewapelekea fedha, tumewapelekea na michango na misaada ya chakula mbalimbali. Lakini tunataka jambo hili liwe ni jambo endelevu. Lakini sababu ya kuwapelekea vitu vile watoto yatima ni kwamba tunataka tujipendekeze kwa Mwenyezi Mungu. Kama tulivyosema, tutaanza kupeleka vitu kwa watoto yatima, tutawaangalia watoto yatima kujipendekeza kwao. Hatua ya kwanza ya dua yetu, Kila aliyetoa sadaka yake ameshatoa tayari ya wikaya. Hatua ya kwanza ya dua tumemaliza, manake tumeshajipendekeza kwa mayatima. Mayatima wale walifurahi siku ile kama mlivyoona katika chaneli yetu hapa, walikuwa wanasikia raha, wanasikia amani kwa pamoja na ABALQASSIM Online TV, na wakafanya dua kwa ajili ya wadau wote ambao kwamba walikuwa wametoa sadaka zao. Sasa tunaendelea kukusanya sadaka ile, tumeigawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni kwa ajili ya mayatima, kundi la pili ni kwa ajili ya kutafuta wanyama. Na siku nataka tuchinje mbuzi hata wawili, watatu, wanne, itategemea na sadaka itakavyokuwa. Kwa hivyo namna ya kushiriki katika hiyo dua ni wewe kutuma sadaka yako kwenye namba 0711 78 13 28. Tuma sadaka yako kama wewe uko mkoani, tuma sadaka yako kama wewe uko nje ya nchi, uko Kenya, uko Rwanda, uko Malawi, uko Canada, uko Uingereza, tuma sadaka yako. Halafu siku hiyo ya kushiriki, kama una ndugu zako wako Tanzania, jitahidi sana uwahimize washiriki siku hiyo. Ama we mwenyewe kama unaweza kuja, safiri uje. Ama huwezi kufika, basi utatuma majina yako matatu, maanake jina lako na majina ya watoto wako. Unapotuma sadaka ya shilingi 10,000, sadaka hii inakuwakilisha kuingia wewe na watoto wako watatu, halafu utapewa namba maalum. Namba hiyo utakapopewa ndio itakuwa namba ya ushiriki katika hiyo dua. Kwa siku hiyo watu watakapokuja, utaonyesha namba yako pale mlangoni, utatajwa jina lako, utaingia na watoto wako watatu kwa shilingi 10,000. 10,000 ile ni ya nini? 10,000 ile itatusaidia sisi kununua mbuzi hao kwa ajili ya kumwaga damu, kununua na vitu vingine. Lakini pia siku hiyo kutakuwa na ugawaji wa dawa bure kabisa, inaitwa Al-Ibtalu. Dawa hiyo tutakupa bure kabisa, ukatumie wewe na familia yako kwa ajili ya kubatilisha uchawi ndani ya mwili wako, ndani ya nyumba yako. Lakini sambamba na siku hiyo kutakuwa na dawa inaitwa Asihamu. Sihamu hii itatoka kwa sadaka ndogo sana, tutawaambia ni sadaka gani. Sihamu ni dawa iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu na watu wengi sana. Hii tutaitoa kwa sadaka ndogo siku hiyo, lakini hii Al-Ibtalu itatoka bure kabisa. Unachotakiwa wewe kufanya ni kuja wewe baada ya kuwa umetasadaki na shilingi 10,000 yako kwa ajili ya kununua wanyama, tutawachinja pale pale hadharani. Utatakiwa kuja wewe, alafu utakuja na watoto wako watatu. Kwa hivyo ukija baba na mama mtalipia nyinyi 20,000, alafu mtakuja na watoto wenu 6. Mkifika pale mtakuwa mmekuja. Na siku hiyo namna ya kuja, tunashauri kwamba watu watakaokuja katika dua hiyo, vaa katika mavazi utakayovaa, usikose kuvaa kitu chenye ishara ya rangi nyeupe. Yaani kwa kina mama unaweza ukavaa mtandio mweupe, kwa kina baba unaweza ukavaa kanzu nyeupe na kofia nyeupe au kofia nyeupe, kanzu ya rangi, lakini usikose kuwa na kitu chenye rangi nyeupe katika mwili wako cha kuashiria kwamba leo tumekuja kuomba amani, lakini pia kumwambia Mwenyezi Mungu uadui wetu aurudishe kwa alilotufanyia uadui. Lakini kama hilo halitoshi, usikose kuchukua na chumvi angalau punje kama tatu hivi na ziada, lakini unaweza kuchukua chumvi punje tatu, alafu ukachukua na maji kutoka nyumbani kwako kwenye chupa, ukachukua na ubani kidogo kama punje 3 au 4 hivi, ukaja nao pale kwenye dua. Siku hiyo tunafanya dua maalum, kwanza kuweka kinga katika maisha yetu, katika biashara zetu, lakini kuweka kinga kwa watoto wetu na kuweka kinga katika kituo chetu ambacho kitakuwa kinafanya kazi ya dawa ya dua bure kabisa kila siku kwa ratiba mtakavyopewa. Kumbuka ni tarehe 16 mwezi wa 6 2019, siku ya Jumapili, saa 2, saa 1:30 ushafika pale, saa 2 mubashara dua zinaanza pale Kizuiani kwa Mangaya, au utapiga simu namba 0711 78 13 28 utaelekezwa inshallah taala. Sasa tuendelee kuangalia kisa chetu kinaendelea vipi, lakini kabla hatujaendelea mbele tujikumbushe kidogo sehemu ya 42 pale tulipoishia. Sehemu ya 42 tuliishia pale ambapo Ahdali aliwatazama na kuwaambia, kwenye familia yenu kuna kijana anaonekana amepotea miaka mingi sana. Wakasema ni kweli. Hapa alikuwa anaongea na wale kina mama yake Yusuf na yule Zaidi pamoja na mama yake Zaidi na baba yake waliokuja kwa ajili ya kutaka kujua mustakabali wa Yusufu ukoje. Kwa hivyo walikutana na Ahdali. Ahdali ndo akawa anawaambia sasa. Wakasema kweli. Akawaambia, na hali ilivyo ni kwamba huyo kijana anaonekana alikuwa na mahusiano na msichana wa kijini, ila bahati mbaya sasa wamekorofishana na kijana huyo yupo kwenye hali ngumu sana, anateseka na amefichwa mahala, na bahati mbaya hata huko ujinini haitajiki tena. Sasa kuna mpango wa kumtoa kafara kwa baadhi ya wachawi wa kidunia wa mle nyama. Kuna mazungumzo yanaendelea baina ya wachawi na majini, wakikubaliana Watamtoa kafara ili aliwe nyama, na hapo ndio itakuwa mwisho wake. Subhanallah. Maneno yale yaliwafanya akina Zaidi kuogopa sana. Mama yake Yusuf akasema, sasa unatusaidiaje? Ahdali akamwambia, insha Allah tutamuomba Allah, nadhani siku ya Jumamosi ndio siku rasmi ya kufanya tukio hilo. Hivyo basi tutakwenda pamoja mahala walipo na tutamkomboa kijana wenu insha Allah, tutafuatana pamoja. Sasa na tusonge mbele. Nini kiliendelea baada ya hapo? Baada ya Ahdali kuwaahidi kuwa Jumamosi watafuatana pamoja na kwenda kumkomboa Yusuf, wazazi wake walifurahi sana na kurudi nyumbani wakiwa na matumaini kama yote. Baada ya wao kuondoka, Ahdali alimuita Shukairia na kumuuliza jinsi anavyojisikia. Shukairia akasema, najihisi nina amani sana, japo hapa nilipo sio pazuri sana, maana nahisi panafuatiliwa pia. Hivyo hofu yangu naweza nikawa ndio sababu ya mimi kumtia matatizoni ABALQASSIM. Sheikh Ahdali akasema, insha Allah tutajitahidi kwa uwezo wa Allah, hilo halitajitokeza. Wakakubaliana na Sheikh Ahdali akafanya safari ya kurudi kwake Bagamoyo. Kwa upande wa mahakamani, swali aliloulizwa Ozi, kama tunakumbuka kuna swali tata Ozi aliulizwa. Swali lile lilikuwa ni tata sana, kwamba alijuaje kama Yusuf katekwa na yeye alipajuaje pale alipowekwa Yusuf. Ozi kwa kuwa ni mjanja sana akasema, Mheshimiwa Hakimu, sisi ni majini bana. Mungu katupa uwezo wa kuona mbali sana. Nataka nikwambie nilijuaje kama Yusuf ametekwa na pale nilipajuaje pale alipokuwepo amefichwa. Anasema siku moja wakati nipo kwenye mihangaiko yangu nikiwa duniani, nikamwona kuna jini amembeba kiumbe wa kibinadamu anatoka chini ya bahari. Nikiangalia usawa aliopo ilikuwa ni usawa wa maeneo ambayo wanaishi akina Nahir, yani katika himaya ya akina Nahir. Alikuwa anatoka naye chini ya bahari anakuja naye juu duniani. Lakini kwa namna alivyokuwa amembeba, nikajua fika kuwa huyu atakuwa amemdhulumu huyo mwanadamu. Hapo niliamua kumfuatilia yule jini kiumbe mpaka nikaona alipokwenda kumficha. Nami nilishuka mpaka pahala pale alipokuwa amefichwa, ndipo nikagundua kuwa yule alikuwa ni Yusuf shemeji yangu. Nilimchukua hali ya kuwa hajitambui, anaonekana alipewa kinywaji cha Rafmar. Nilijua hilo baada ya kumpima. Kama tunavyofahamu namna kinywaji hiko kilivyo kikali, ambavyo hiyo ni sumu maalum ya ujinini kwa ajili ya kuua nguvu za kijini. Hivyo kinywaji hicho ndicho kilichomfanya awe hoi. Maamuzi niliyoyafanya baada ya kumuona na hali hiyo, nilimuhamishia pale alipokuwa amewekwa yule jini na amewekwa na yule jini, nikampeleka kwenye jengo lingine, huku nikijipa muda wa kupeleleza nijue kuwa nani anahusika na mchezo huu. Wakili akasema, masakhbal. Masakhbal hili ni neno la kijini, maana yake ni kwamba masha Allah au hongera. Akamwambia, unajua kujieleza, nimependa hiyo. Kisha akamuuliza, ehe, baada ya hapo ulifanya maamuzi yoyote ya kumjulisha Nahir habari hiyo au kumshirikisha yeyote kati ya hawa majini wenzio? Ozi akasema, kama nilivyoeleza Mheshimiwa Hakimu, kuwa sikuwa na hakika nani aliyeshiriki kwenye mchezo huu, hivyo nililazimika kuwa kimya huku nikimtafuta mbaya wa hii. Kwa hiyo hata Nahir ndugu yangu sikumwambia, kwa kuwa na yeye nilikuwa nina shaka naye. Siku ziliposonga ndio niliamua kumshirikisha Fatani juu ya hili anisaidie upelelezi. Kwa hiyo mimi hapa wa kwanza ambaye namshuku kwa jambo hili ni mzee Kaisi mwenyewe ambaye ni baba wa Nahir, maana kuna uvumi kuwa yeye anaongoza kampeni ya kupinga ngurumbili wasiwatawale majini. Nina shaka kuwa yeye ndiye aliyehusika na mchezo huu wa kumteka Yusuf. Mahakama nzima ilisisimka namna Ozi alivyokuwa anajielezea kwa kujiamini, lakini pia namna alivyomuingizia mzee Kaisi kwenye hii kesi. Sasa Ozi amembambikizia kesi mzee Kaisi. Acha tuone ilikuwaje. Lakini kabla tujaangalia ilikuwaje, turudi upande wa duniani. Siku ya Jumamosi imefika. Ahad alikuja mpaka kwa ABALQASSIM. Ilikuwa ni majira ya asubuhi, lakini walipanga kwenda kumchomoa Yusuf.
usiku wake. Hivyo Ahdal alikuja mapema yeye na mke wake kwa ABALQASSIM kwa ajili ya kumkagua Shukairia. Wakati wako pale wanapiga stori, mara simu ya ABALQASSIM ikaita. Aliyepiga alikuwa ni yule mama yule binti Margaret ambaye ustadhi alifanya dua na kumwokoa kwenye gari ya shule alipodhaniwa kuwa amekufa. Mama yule alikuwa anamuomba appointment ustadhi kama atapata nafasi kwa siku hiyo aende amuone, maana yeye Jumapili anataka kwenda kanisani. Kiupande wake mama huyu alikuwa ni mtu wa dini sana. Yeye na familia yake ni waumini wa dini ya Kikristo kwa madhehebu ya Roman Catholic. Hivyo dini ilimuingia sana. Alikuwa hapendi kumisi kanisani hata siku moja, hususan zile siku za Jumapili. Kwa hali hiyo alilazimika kumuomba ustadhi amuone siku ya Jumamosi badala ya Jumapili kama walivyopanga. ABALQASSIM hakuwa na kipingamizi chochote, alimruhusu. Hivyo yule mama alimpigia simu dereva wa shule pamoja na mwalimu wa darasa wa kijana wake ambaye siku ile walikuwa wote na kuelekea kwa ustadhi ABALQASSIM. Lakini kabla hawajaenda huko, aliamua kuchukua ushauri pia kwa baba mchungaji mmoja ambaye anaitwa Constantine Elias ili apate fikra zake juu ya hilo aliloamua. Kama vile tunavyojua mama huyu ni mama wa kiroho, anapenda sana ibada na anampenda sana Mungu. Mchungaji aliwaka sana na kumwambia, usiwe karibu na hao mashehe, hawana lolote hao, wanatumia mizimu tu na mapepo, watamharibu zaidi binti yako, achana nao, watamharibu na kushauri hivyo. Kwa kweli mchungaji aliongea maneno ya kukatisha tamaa kabisa, ila mama hakuwa na namna, kwa sababu alishaomba appointment. Aliamua kwenda hivyo hivyo, huku akiatia akilini na kuyazingatia maneno ya mchungaji. Kwa upande wa mahakamani, Ozi kawasha moto mpya kabisa. Kamtaja mzee Kais kuwa ni muhusika wa tukio la kutekwa kwa Yusuf. Hakimu aliandika nukta zake na kusema, je, huyo mzee Kais yupo hapa? Bahati mbaya mzee Kais hakuweko maeneo yale, alibaki kwenye himaya kwa ajili ya usalama zaidi. Nahiri alishtuka kusikia habari ile, akavuta picha, akavuta kumbukumbu kuwa kuna siku mzee Kais aliwahi kumwita na kumwambia kuwa hawa wanadamu hawana dhamana nzuri, wakati wowote wanaweza kusababisha matatizo. Hivyo kama alikuwa anamrai binti yake awe mbali na Yusuf. Nahiri alishindwa kuvumilia, akatoka mahakamani kwa hasira huku akilia. Hakimu akasema, kesi naihairisha mpaka wiki ijayo, nataka awepo mzee Kais aje ajibu kama anahusika au la. Walipotoka na kutawanyika, Ozi alirudi kwenye kasri lake, akakutana na Malilo ambaye kwa sasa yupo kwenye hali mbaya mno. Haelewi kitu kingine zaidi ya Ozi tu, hakumbuki hata nyumbani kwao tena, wala ndugu nyumbani kwao na wao hawamkumbuki. Akiwa ametulia, Ozi kakaa kwenye runinga yake anaangalia sinema za wanyama. Mara wakaja Fatani na Garnush. Kwanza walimpongeza kwa ujasiri mkubwa, lakini pili wakamuuliza, mbona umeamua kuihamishia kesi kwa mzee Kais? Una lengo gani Ozi? Hatukuelewi. Unafanya mambo bila kutushirikisha. Kwa nini umeamua kufanya haya? Hivi hujui kwamba huyu mzee Kais ni kiongozi mkubwa na anaheshimika kwenye nusu ya himaya zote za kijini? Tunashangazwa sana na maamuzi yako. Umeamua kesi kuiangushia kwa mzee Kais. Una nia gani wewe Ozi? Ozi akawatazama kwa nyodo na dharau kubwa, akawanyari, akawacheki chini mpaka juu. Kisha akawaambia, sikilizeni, msizungumze vitu ambavyo hamvijui. Ni mnatakiwa kujua mimi nina sababu gani za msingi, lakini sio mnalaumu laumu tu. Ndugu zangu, nyinyi hamjui tu kinachoendelea kwa huyu mzee Kais. Lakini pia pamoja na kuwa natafuta kujipapatua kwenye kesi hii, bali pia niko hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi cha marehemu wazazi wangu, kuanzia babu yangu na baba yangu, ambapo vifo vyao vilisababishwa na huyu mzee Kais. Ndio maana nimeamua kuihamishia kesi upande wake na atalipia kwa kile alichokifanya. Garnushi na Fatani walishangaa sana, na Malilo naye ametoa macho anasikilizia vizuri. Garnushi akamuuliza, unasemaje? Mzee Kais amehusika vipi na vifo vya wazazi wako? Ilikuwaje mpaka yeye akawasababishia vifo vyao? Ozi akamwambia, Sikilizeni niwaambie, hii niliifanya kuwa siri miaka mingi sana, na hakuna anayejua kama mimi nafahamu chochote kuhusiana na hili. Lakini ukweli ni kwamba mimi najua kila kitu. Kwa kuwa nyinyi mnataka kufahamu, nitawasimulia mambo yalivyokuwa mpaka mzee Kais akasababisha vifo vya wazazi wangu. Walisababishaje? Ozi akaanza kuwapa story. Ni story gani? Tulia hapo hapo ndugu yangu kwenye channel yako, usiondoke, niweze kukuelezea story gani ambayo Ozi aliwapa na kisasi gani Ozi anacho. Kumbe Ozi anayafanya haya yote, nyuma ya pazia kuna kitu anakifanya. Ni kitu gani ambacho anakifanya na kisasi kimetokana na tatizo gani? Hebu kaa hapo hapo, nitakuendelezea kisa hiki. Lakini nitumie muda huu kukusisitiza wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yako hii, hebu tumia muda wako huu hivi sasa, subscribe hapo ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na matukio mengine kemkem ambaye yanakuja katika channel hii ya kufurahisha, kuburudisha na kuelimisha pia. Asante kwa wewe mwana ABALQASSIM, mwanafamilia ABALQASSIM ambaye tayari umekwisha subscribe. Lakini nirudie tangazo langu, tarehe 16 mwezi wa 6 2019 katika maeneo ya Mbagala Kizuiani kwa Mangaya kutakuwa na dua kubwa ya Alwiqaya itakayoandaliwa na ABALQASSIM Online TV, na hicho kitakuwa ndio kituo center cha dua. Watu wanaotaka dua ni bure kabisa, zitakuwa zinafanyika hapo. Lakini kwa siku ile ya tarehe 16 dua ile utakuwa una sadaka, unatoa sadaka ya shilingi 10,000. Sadaka ile ni kwa ajili ya kununua mbuzi, tunamwaga damu kurudisha ubaya. Tutamwambia Allah, naruddu bikal a'dai minal insi wal jinni, tunarudisha ubaya tuliofanyiwa na wanadamu, tuliofanyiwa na majini, na ubaya utarudi kwao kikweli kweli. Kwa hivyo siku hiyo sio siku ya kukosa. Shilingi 10,000 yako utakuwa unaingia wewe kwenye dua hiyo, utaingia na watoto wako watatu. Kumbuka ni wewe na watoto wako watatu. Fikeni pale, tumeifanya tarehe 16 kwa sababu watoto wengi watakuwa wamefunga skuli hasa katika majira ya Tanzania. Kwa hivyo una uwezo wa kusafiri mama baba kutoka Dodoma, kutoka Morogoro, kutoka Shinyanga, kutoka Arusha, Moshi na kanda zote, mkafika Dar es Salaam tukaifanya dua. Kumbuka dua hii sijui kama tutaifanya tena kwa kipindi cha karibuni. Ni dua ambayo tutaifanya mara moja tu, hatujui kama tutairudia tena. Kwa hivyo ni dua kubwa. Ukitaka dua hii nyumbani kwako, pengine ungeipata kwa gharama kubwa sana. Lakini pia wale ndugu zangu ambao bado hawajapata dawa zao, tunayo dawa inaitwa miti saba, tunayo dawa inaitwa Khaizaran, tunayo dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Dawa hizi zote utaziona hapa ndugu yetu kajipatia. Hii Khaizaran ni dawa kwa ajili ya kufukiza ndani ya nyumba, ambapo ndani ya nyumba yako kama kuna kesi za vishindo vishindo, ndoto mbaya, basi utaifukiza. Nyingine utatia kwenye mafuta nazi, utajipaka kwa ajili ya kufuta chare za wachawi na matatizo mbalimbali. Lakini tunayo dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni mafuta maalum ambayo ya kuleta nuru katika mwili wako na kufungua ya watu waliofungwa manyota yao na vitu kama hivyo. Ukipaka dawa hiyo, basi Mungu atakujalia utakuwa salama. Lakini pia kama kuna wachawi wanakufuatilia kwa dawa hiyo, insha Allahu taala watakupitia mbali. Lakini una maumivu ya viungo, kichwa, mgongo, kiuno na vitu kama hivyo, utapaka hiyo Annabati Munawwara, itakusaidia sana. Lakini pia tunayo dawa ya miti saba. Dawa hii ni mchanganyiko wa miti saba iliyochanganywa na asali ndani yake. Dawa hii ina uwezo mkubwa kwa idhini Allah kuondoa matatizo ya ndani ya tumbo, kama vile watu wamesomewa ruqya, majini yamekufa ndani ya mwili, hasa wanasumbuliwa na siri, jini limetoka lakini bado mtu hajisikii vizuri. Mara nyingine inakuwa ni majini yamekufa ndani ya tumbo lako, ndani ya mwili wako, amefia labda kifuani, au yamefia kichwani, au yamefia miguuni, au yamefia machoni, ndo unakuta yanakuletea matatizo ya viungo, ama yamefia tumboni kwenye uzazi, yanakuletea matatizo ya uzazi. Lakini pia wale watu ambao safari zao haziko vizuri, nikisema safari naeleweka, safari za usiku haziko sawa, mwingine akienda hasikii ladha yoyote, basi hii miti saba ni dawa pekee ambayo inaweza ikakusaidia kukutoa katika matatizo hayo. Dawa hizi kila moja inapatikana kwa gharama ya shilingi 20,000. Kwa wakazi wa mikoani mtatumiwa, utaongeza shilingi 10,000 utatumiwa. Kwa wakazi wa Kenya, Rwanda, Uganda na sehemu zingine za nchi za Afrika, na wao utaongeza shilingi 10,000 utatumiwa hapo ulipo. Kwa wakazi wa Dar es Salaam kwa sasa zinapatikana Kigamboni, Masjid Raudha. Ukishavuka na pantoni ama ukifika feri, chukua bajaji, ulizia Magogoni Makaburini. Ukifika hapo basi utakuwa umeshafika. Utapiga simu namba 0713 20 50 10. Hiyo ni namba ya kuulizia dawa. Kama unataka kujua dawa na taratibu zake unaagizishia vipi, ni 0713 20 50 10. Kila Jumatano na Jumamosi tunakutana hapo Magogoni asubuhi kwa ajili ya kuanza kujiandaa na dua ya wikaya. Na sasa tusonge mbele. Tunaendelea na kisa chetu cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, na tulipoishia ni pale ambapo Garnushi akamuuliza ilikuwaje, namuuliza Ozi, ilikuwaje mpaka wazee wako wakasababishiwa kifo na mzee Kais? Ozi akawaambia, hii nilifanya kuwa siri miaka mingi sana na hakuna anayejua kama mimi nafahamu chochote kuhusiana na hili, lakini kwa kuwa nyinyi mmehitaji kuambiwa nitakusimulieni. Ozi akawaambia ilikuwa hivi. Ozi akaanza kutoa stori ya namna sasa walivyosababishiwa kifo wazazi wake na huyu mzee Kais. Akasema ni hivi, kulikuwa kuna mzee mmoja alijulikana kwa jina la Bijwan, maarufu akiitwa Bedui. Huyu mzee alikuwa ni babu yangu mimi, mzaa baba yangu, ambaye baba yangu mwenyewe ni huyu mzee Raz. Lakini pia kulikuwa na mzee mwingine anaitwa Zainu Sharif. Zainu Sharif maarufu alikuwa akiitwa mzee Sharif. Huyo ni babu yake Nahir, ambaye ni mzaa baba yake ambaye ni mzee Kais. Anasema hawa mababu walikuwa marafiki sana, lakini babu yangu mzee Bedui wakati huo ndo alikuwa mtawala wa maeneo yote ya himaya hizi za Ozonia mpaka himaya za akina Nahir. Babu yangu mzee Bedui alikuwa anaziendesha himaya hizi kwa uadilifu wa hali ya juu sana, lakini alikuwa hajabahatika kupata mtoto. Alikuwa mtu mzima sana, lakini alishaandika kwenye kartakashi yake. Kartakash ni neno tu hilo la kijini ambalo ni sawa sana kusema kwenye diary yake au kwenye kumbukumbu zake. Kwa huyu mzee wa Kibedui aliandika kwenye kartakashi yake ya kwamba nikifa mimi kabla sijapata mtoto, basi naomba mrithi wa himaya yangu awe mtoto atakayetokana na mke wangu, ikiwa nitakuwa nimezaa naye mimi au atakuwa amezaa na mtu yoyote yule, lakini mtoto atakayezaliwa na mke wangu mimi, atakayelala kwenye tumbo la mke wangu, huyo ndo awe mrithi wangu wa himaya zote hizi kama nilivyokuwa naongoza mimi. Huu ndio wosia ambao aliuacha mzee Bedui. Asa Ozi anaendelea kuwapa story, anawaambia mwaka fulani palitokea vita vikubwa, majini ya bara yalipigana na majini ya pwani, na hapo babu yangu mzee Bedui alipoteza maisha. Baada ya kufa kwa babu yangu mzee Bedui, ikalazimika mzee Sharif kushika nafasi ya babu yangu. Aliendelea kuongoza mzee Sharif akiwa kama ni kivuli tu amemshikia nafasi babu yangu. Ilipotimia miaka 20 na kidogo, mama yangu aliolewa na jini mwingine, ndipo akazaliwa baba yangu mzee Raz. Ndani ya miaka hiyo 20 mzee Sharifu naye akapata mtoto anaitwa Kais, ndio huyu baba yake Nahir. Sasa kuna kipindi ziliwadia muda wa sherehe za Yaghabuti. Sherehe za Yaghabuti zipowadia, ikatakiwa ufanyike uchaguzi. Wakati huo mzee Sharif ana mwanawe ambaye ana miaka 27 na mama yangu ana mwanawe ana miaka 23. Mtoto wa mama yangu alikuwa ni mzee Razi ambao ni baba. Mama yangu alikuwa na mtoto, bibi yangu alikuwa na mtoto ambaye kwamba ana miaka 23. Wakati huo huo huyu mzee Sharifu mwanaye aliokuwa na miaka 27 alikuwa ndiyo huyo bwana Kais ambaye ni baba yake Nahir. Na mama yangu ambaye aliolewa na mzee Bedui ambaye ni babu yangu, baadaye akaja akafariki. Mama yangu ambaye aliolewa na mwanaume mwingine, baadaye akaja babu yangu ambaye alifariki, baadaye akaja kuolewa na mwanaume mwingine, ndio huyo mwanaume akazaa naye mtoto ambaye anaitwa Raz. Raz ambaye ndiyo baba yangu mimi mzazi. Baba yangu Raz alikuwa na umri wa miaka 23 wakati huo, na mzee Kais alikuwa na miaka 27, lakini kipindi hicho mtawala sasa alikuwa ni mzee Sharifu mwenyewe. Sasa kwa kuwa mzee Bedui aliacha wosia kwamba mrithi anayetakiwa kurithi katika utawala wake ni mtoto atakayezaliwa na mama yangu na bibi yangu, ambaye mtoto huyo sasa ni huyu mzee Razi ambaye ni baba yangu mimi mzazi. Kwa kuwa yeye ndo alitakiwa kurithi, basi yule babu aliyezaa na bibi yangu ambaye wakamzaa Raz aliamua kumpa Razi Jina la Razi bin Bedui. Kwa nini? Kwa sababu ya kuheshimu ile walivyokuwa wakiishi na mzee Bedui, lakini kwa sababu wosia unasema atakapozaliwa mtoto kupitia mama yule, mtoto huyo ndo awe mrithi, basi yule baba wa kijini ambayo ni babu yangu mimi sasa na yeye aliyezaa na mama yangu ambaye ndo akazaliwa mzee Raz, aliamua kumwita Raz kwa jina la Bedui. Sijui hapa kama umeelewa msikilizaji, hebu ngoja nikueleweshe vizuri. Ni kwamba babu yake huyu Ozi ambaye alikuwa ni mzee Bedui alikuwa hana mtoto. Alipo kabla ya kufa akaandika kwenye usia kwamba himaya yangu mimi, utawala wangu mimi utarithiwa na mtoto, awe ametokana na mimi mwenyewe au amezaliwa tu na mke wangu, lakini kazaliwa na mwanaume, kazalishwa na mwanaume mwingine. Itakavyokuwa, madamu mtoto huyu atakuwa amelala kwenye tumbo la mke wangu, basi nataka huyo mtoto ndo awe mtawala baadaye. Sasa kilichotokea, huyu mzee Bedui alikufa kabla hajazaa na huyu mwanamke. Sasa kwa sababu alikufa kwenye vita, utawala ukachukuliwa na mzee Sharifu ambaye ni baba yake nani? Baba yake mzee Kais ambaye ni babu yake Nahir. Sasa baadaye huyu mama yake Raz ambaye ni bibi yake Ozi aliolewa na mwanamume mwingine wa kijini, akazaa naye mtoto wa kiume ambaye ndio huyo Raz. Kwa sababu wosia ulikuwa unajulikana na mzee Bedui alikuwa anaheshimika sana, ndipo akaamua yule mwanamume aliozaa na bibi yake Ozi akaamua kumwita jina la mtoto wake Raz bin Bedui. Hakuliegemeza jina kwake. Kwa nini? Akiandaliwa aje kuwa mtawala wa himaya. Lakini wakati huyu mtoto amezaliwa, na kule mzee Sharifu na yeye ana mtoto mwingine amezaa anaitwa Kais. Kwa hivyo Kais na Raz walizaliwa katika kipindi kimoja kinachofanana, walipishana miaka michache. Wakati mzee Kais ana miaka 27, mzee Razi alikuwa na miaka 23. Hasa kipindi hicho ndio ulikuwa ni muda muafaka wa kurudia katika uchaguzi wa Yaghabuti. Sasa wakati uchaguzi wa Yaghabuti unataka kuendelea, ni nani atakayeweza kuwa mrithi wa kuendeleza himaya? Sasa hapo ndio tunataka tupaangalie. Nimejaribu kutoa ufafanuzi ili mjue nini kinachoendelea. Sasa tunataka tuangalie hapo. Uchaguzi wa Yaghabuti unafanyika. Kwa sasa mtawala ni mzee Sharifu, na yule babu ambaye huwa anaibuka kila baada ya miaka 20 kwa ajili ya uchaguzi aliibukia upande wa akina Nahir na kutangaza kuwa unatakiwa ufanyike uchaguzi na mfalme wa wakati huo achague jina la atakayekuja kuwa mtawala badala yake. Ndipo makuhani pamoja na makamanda wengine wa kijini kutoka kwenye himaya za Ozonia walikaa kikao, wakapeleka barua kwa kumjulisha mzee Sharifu wa upande wa kina Nahir kuwa anayestahili kupewa uongozi kwa mara hii ni Raz na si Kais, kwa sababu mzee Bedui aliacha usia huo. Kama anavyotaka kufanya mzee Sharifu basi asifanye, kwa sababu mzee Sharifu alikuwa anataka kumpa utawala kijana wake Kais. Akakabidhiwa ile barua na nyaraka za wosia wa mzee Bedui, lakini mzee Kaisi baada ya kuisoma, mzee Sharifu baada ya kusoma wosia ule akaonekana hakubaliani nao. Ndipo mzee Sharifu alikusanya majeshi yake na kuwaambia, nimepokea barua kutoka kwa majeshi na wakuu wa makuhani wa Ozonia ikinitaka kuwa nikabidhi utawala huu kwenye himaya yao ili wampe uongozi kijana wao Raz. Mimi sikubaliani nao, kwani Razi si damu ya Bedui, yeye ni Muajemi tu. Wakisema Muajemi manake ni mtu wa kando sana, majini nao wana Waajemi wao. Baba yake ni himaya ya kando ambayo haina uzoefu wa madaraka, hivyo Raz hastahili kupata uongozi wowote. Maneno haya anasema mzee Sharifu kuongea na wanajeshi wake. Hapo sasa Ozi anawasimulia watu wake, anasema hapo palizuka mzozo na ugomvi mkubwa mpaka baadhi ya majeshi upande wa kina Nahir waliamua kuasi, kwa sababu wao walikuwa wanataka Raz ndo lazima apewe uongozi ule. Kwa baadhi ya majeshi yaliamua kuasi upande wa kina Nahir, na kila mwanajeshi aliyeunga mkono kuwa Razi ndo apewe mamlaka aliuawa, kwa kuwa tayari mzee Sharifu alikuwa na dola, hivyo hakushindwa kuamua chochote kile. Kwa hiyo baba yangu hakufanikiwa kutawala, lakini kuna majeshi yalimuunga mkono. Ozi anaendelea kusema kwamba wakati wa uchaguzi akapewa mzee Kaisi awe ndio mtawala. Wakati mzee Kaisi akiwa ni mtawala, tayari alikuwa na mtoto mdogo ambaye ni Nahir, Na mimi nilikuwa mdogo, nimeshazaliwa na mzee Razi, pia tulikuwa ni rika moja. Hasa nikiwa nyumbani nikawa namsikia baba na mama wakizungumzia kuhusu utawala na mambo jinsi yalivyokuwa, ndo nikawa naisikia histori. Nikawa na wahojihoji sana maswali, ndipo nikaelezewa kila kitu. Wakati huo kuhani wetu mkuu huyu ambaye tuko naye sasa, yeye ndio alikuwa karibu sana na babangu na ndio mshauri wake mkuu. Walikubaliana kwa pamoja kuwa wajipange kwa ajili ya kuchukua dola, yani wafanye mapinduzi, waasi wafanye mapinduzi ya kijeshi. Wakaunda chama chao, kikawa ni wapinzani wakubwa wa serikali iliyopo madarakani kwa akina Nahiri kwa wakati huo. Mambo hayakuwa mazuri sana upande wa mzee Kais ambaye kwa sasa ndio mtawala wa himaya. Lakini baadaye baba yangu alipokea barua kutoka kwa akina Nahir kuwa mzee Kais anamuita ili wakazungumze kuhusiana na utawala. Barua ilikuwa inaeleza hivi: mimi Kais bin Sharif na kuomba Mheshimiwa Raz bin Bedui uje kwenye himaya yangu tukubaliane kuhusu uongozi. Baba alipopata ile barua akajaribu kuchukua ushauri kwa wakuu mbalimbali wa makuhani. Ndipo kuhani wetu huyu mkuu alimwambia, mimi sikushauri kwenda, kwani naona kuna hatari kubwa mbele yako. Lakini baba akasema, itabidi niende tu, siwezi kuacha nafasi hii, nataka ni uenzi wosia wa baba yangu, yani babu yangu mimi. Ndipo baba yangu mzee Razi alituchukua mimi na mama yangu pamoja na majeshi mengine kwa ajili ya safari ya kuelekea kwa kina Nahir. Tulitumia njia ya anga kuelekea huko, lakini tulipokuwa njiani tukiwa angani, tukaona majeshi zaidi ya majeshi 5,000 ya kina Nahiri yametuzunguka, huku akisema, ewe Razi mwana wa Bedui, unatakiwa ujisalimishe au tukuue, na haya ni maagizo kutoka kwa jemedari wetu bwana Kais. Baba alichanganyikiwa sana kutamaki majeshi yetu yalishawekwa chini ya ulinzi. Baba akiwa hana hili wala lile. Baba akiwa hana hili wala lile, majini wa himaya ya Nahiri kwa kuwa walikuwa wamejipanga vizuri, ghafla wakatengeneza upepo mkali sana gharka ya kutuadhiri sisi na kutuzuia. Wakawa wamejipanga kivita. Upepo huu ndio huku duniani tunaita upepo wa kimbunga. Tuachane na huku kwanza, turudi duniani kidogo, tukiwa tunasubiri tuone ule upepo ilikuwa matokeo yake nini na nini kiliendelea pale baina ya kina Nahir na baba yake na hawa askari kutoka katika maeneo ya kina Nahir. Yani Ozi na baba yake wako pale, tuangalie kiliendelea nini na hawa maskari kutoka kwa kina Nahir. Tuachane na huko na turudi kwanza duniani. Mama yake Margaret alifika kwa Ustadhi Abalqasim akiwa ameambatana na mwalimu na dereva wa gari la shule ambaye ndiye aliyewaongoza kufika pale kwa Ustadhi Abalqasim. Walipofika tu Ustadhi aliwapokea akawakaribisha, kisha akawaingiza ndani. Lakini wakati huo Bwana Ahdal na yeye yuko pale, alikuwa amekaa anawasubiri wale akina Zaid waje pale waende katika safari zao. Ustadhi akawakaribisha ndani, akaanza kuwaelekeza, akawaambia, ndugu zangu, huyu mnayemuona hapa anaitwa Mzee Ahdali, ni mzee wangu, amekuja kunisalimia, kwa hiyo msiwe na wasiwasi, karibuni sana. Mama Margaret akasema, nashukuru sana na tumefurahi kukuona na kukufahamu pia. Ndiye mama wa Margaret. Akamuuliza, wewe ndiye mama wa Margaret? Akasema, ndiyo mimi, nimekuja hapa nina jambo moja tu nataka tuzungumze. Mimi ndiyo mama wa Margaret, lakini huyu unayemwona hapa ni dereva anayeendesha watoto katika gari la shule, lakini huyu pia unayemwona hapa pembeni ni mwalimu wetu wa shule yetu, anawaongoza vijana wetu. Ustadh Abdul Qasim akasema, huyu dereva ni maarufu sana kwangu, nyie ndo nilikuwa siwajui, karibuni sana na wasikiliza. Yule mama akasema, kwa kweli ustadhi, kwanza nitumie fursa hii kukushukuru, maana umenifanyia jambo kubwa ambalo limekuwa ni historia maishani mwangu. Najiuliza kama si wewe mtoto wangu tumekuwa tumekwisha mdhulumu, sasa tushamzika na pengine maskini hakustahili kuzikwa kwa wakati ule. Kwa kweli jambo ulilonifanyia, umefanya historia kubwa sana kwenye maisha yangu, na ndio maana nimeamua leo nije nikuone, angalau nikupatie kaji zawadi kidogo kwa ajili ya kukushukuru mimi na familia yangu, naomba uipokee. Abalqasim akasema, hakuna tatizo, karibu sana. Yule mama akasema, asante sana, hivyo kuna kazawadi kadogo hapa nimekuandalia, kama hutajali naomba nikupatie. Muda wote huo wakati wanazungumza, Bwana Ahdal alikuwa akamkazia macho sana yule mama, yani amemkodolea macho vizuri sana. Kisha akasema, Samahani sana, naomba kukuuliza swali. Ahdali akasema, naomba kukuuliza swali. Yule mama akasema, bila shaka. Ahdali akauliza, unaweza kutuambia dalili zozote za tofauti ambazo umewahi kuziona au unaziona kwa huyu binti yako? Mama akasema, kwa kweli huwa mara nyingine simuelewi kidogo, ila huwa nadhani labda ni utoto tu, maana mwanangu huyu amekuwa na hasira siku hizi kupita maelezo, na mara akishikwa na hasira sana atalia na atalalamika kichwa kinamuuma, na hapo mpaka akalale ndio kidogo huwa sawa. Na mara nyingine huwa inamjia hofu kama uoga mwingi na kusema, mama, nimeona mtu ananijia. Sisi huwa tunadhani ni utoto tu, hivyo huwa tunayakemea mapepo kwa jina la Yesu, na hapo huwa anatulia, tunamuacha anaendelea na mambo mengine. Kisha Ahdali akasema, na wewe je, huwa kuna dalili zozote unazoziona zisizo za kawaida? Yule mama akashangaa sana, kisha akamuuliza, unamaanisha nini Ahdali? Ahdali akamwambia, jibu ulivyoelewa. Yule mama akasema, mimi niko sawa tu. Mara alivyomaliza kujibu yale maswali, ajabu, yule mama pale pale akaanza kujinyonga nyonga kama nyoka, macho yakaanza kubadilika yakawa mekundu sana, akawa anatetemeka kama aliyeshikwa na ugonjwa wa degedege, akawa analalamika kichwa, kichwa, kichwa kinaniuma, kisha akaanza kunyooka kama anayetaka kufa. Yule mwalimu akasema, Yesu wangu, yaani vile ilivyokuwa kwenye gari ilivyomtokezea Mage, ndio hivi hivi inavyomtokezea leo mama yake. E Mungu Baba, ni nini hii? Wote wakaonekana kuchanganyikiwa. Yule binti Margaret akaanza kumuita mama, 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 akaanza kumuita sauti kali, lakini wapi, mama Margaret akawa kama aliyefariki hivi. Wote wakaanza kulia. Ustadh ABALQAASIM akawa anamsogelea, anataka kumfanyia kama alivyomfanyia siku ile yule binti kwenye gari, lakini Ahdali akamzuia, akamwambia hapana, subiri kwanza. Kisha Ahdali akamsogelea, akamkamata kichwa, kuna maneno akayaongea huku akisema, haya, msikimbie, njooni munieleze kipi kiliwafanya mkae mkakaa kwenye kichwa hiki, haraka iwezekanavyo mfike mniambie hapa. Yule mama akaanza kukoroma kama aliyekabwa koo. Sheikh Ahdali akasema, nataka mfike mara moja. Mara akajinyonga nyonga, kisha akakaa kitako. Sheikh Ahdali akasema, haya, haraka, nataka uniambie unaitwa nani? Kumbe mama alikuwa ameshapandisha shetani. Lile shetani likajibu, naitwa Shakwani. Ahdali akamuuliza, wewe ni jini gani? Akajibu, wewe ni dini. Ahdali akamuuliza, wewe ni dini gani? Akajibu, mimi ni Mkristo. Ahdali akamuuliza, kwa nini umemwingia mwanamke huyu? Lile shetani likajibu, ili niharibu ndoa yake na mahusiano yake baina yake na familia yake yote kwa ujumla. Ahdali akamuuliza, wewe ndiye unayemsumbua huyu binti pia? Akajibu, ndiyo. Ahdali akamuuliza, sasa kama ulitumwa kumfarakanisha huyu, mbona unamsumbua na binti yake? Akasema, sio binti yake tu, kila mtu wake wa karibu huwa tunamwingia na kumletea matatizo tofauti, ila wao wanakuwa hawajui. Ahdali akamwambia, je, umetumwa na unatokea wapi? Lile jini likasema, mimi sijatumwa, asili yangu nimetokea shuleni kwao huyu binti. Tuliwekwa pale kwa kutelekezwa katika shule yao. Tupo wengi sana sisi ambao tunawashambulia wanafunzi. Tumeshawahi kumshambulia mwanafunzi fulani na fulani, akawa anawataja kwa majina na anawaeleza wanavyojisikia wale wanafunzi.